Ni siku nyingine nzuri tunakutana kunako udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa hujambo popote pale ulipo. Mwana michezo, nikukaribisha katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni tarehe 15 Ijumaa Kuu ya mwezi wa 4 2022. Karibu sana katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Awali yote ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kunapata habari motomoto za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mkononi mwangu kwa siku hii leo nimekamata gazeti la Champion, gazeti la Jumaa, lilikuwa limeandika bosi Yanga afunguka watakavyowafunga Simba, lakini pia mashine ya mabao Simba yarudi kuivaa Orlando Pirates. Beki la kimataifa lapewa milioni 360 Simba, mshahara wake usipime, andaliwa gari kali na nyumba ya kishua, wakala wake wafunguka mchakato mzima. Habari yote hii utaipata katika gazeti la Champion. Phil aitaka namba hiyo kuba Yanga mkae kwa kutulia, Nabi kukaa benchi Kariakoo Derby. Lakini pia panga la pita Young Africans na Simba nje nje. Habari zote hizi zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti la Champion. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti la Champion na kamata gazeti la Mwana Sport katika hiyo michezo na burudani. Katika ukurasa wake huo mbele lilikuwa limeandika Yanga kumekucha, mtajua hamjui, yanasa vyuma viwili kuvishuhudia live leo. Lakini pia FIFA yapitisha usajili Mtibwa. Mondi anapiga pesa sio kiki, Azam yapiga biti. Habari zote hizi utazipata katika gazeti ile la Mwana Sport. Lakini pia kuna ratiba ya ligi kuu ya England itaendelea leo, kesho Jumamosi, Manchester United dhidi ya Norwich majira ya saa 11 jioni Old Trafford. Kuna habari hapa katika ukurasa wa mbele inasema vilaza wanavyoibeba Villarreal. Simba ya kwepa mtego wa VAR, mastaa kupigwa darasa kutestiwa masaa 4. Habari zote utazipata katika gazeti hili la Mwana Sport katika ya michezo na burudani. Naweka chini gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake huwa mbele lilikuwa limeandika Padri aeleze Jumaa Kuu maana yake na inavyosherekewa. Lakini pia upigaji BOT, CAG afichua matumizi watumishi wanaokata noti kulipwa bilioni 3.9 wakidai chakavu. ACT Wazalendo yataka waliotajwa wawajibishwe. Habari hii itaendelea katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wafuasi wa Mfalme Zumaridi waendelea kumsaliti wabaki watano, hasara za mabilioni yabainika TANESCO. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. 632 mbaloni kwa madai ya uhalifu mikoa ya Dar na Pwani. Neema yaja TAMISEMI, bajeti serikali 2022 2023. Katika upande wa michezo, Maundadholo kuzikwa kesho. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 24. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huo mbele lilikuwa limeandika upandikizaji mimba wajenga matumaini, lakini pia nauli mabasi kitanzi kipya, ACT yaibuka na hoja 10, madudu ripoti ya CAG, wa mabondeni waachwa kando. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Vigogo watatu wafyeka shilingi milioni 215 kwa posho. Lakini pia mnema kwa madiwani na walimu yaja. Katika upande wa nauli mabasi kitanzi kipya ni Wakati bei za bidhaa zikipanda kutokana na kupanda kwa petroli na diesel, wamiliki wa mabasi ya abiria wametoa siku 5 kwa mamlaka kusitisha huduma za usafiri. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa namba 4 katika gazeti la Mwananchi. Uchumi utata rubi ya Tanzania inavyopigwa mnada Dubai. Habari hiyo utapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutokea asubuhi njema na Ramadhani Karim pamoja na Ijumaa Kuu.